So far, how was your weekend? Wale mmefanya assignment, how was it? And wale ambao mkujua assignment huwa tunakuwa tuna session imerekodiwa baada ya darasa, na ile session unapewa video unaiangalia the whole class. Hata kama ulikuwa umekosa umechelewa, unaweza ukaiangalia. Kwa hiyo kama hukuangalia na hukuhudhuria darasa, ina maana sasa hiyo ni wewe. Rico anajitahidi na timu yangu anajitahidi kutuma hizi zote kwa wakati ili msimiss any session. Kwa hiyo mkitumiwa link zile pale, fungua kama ulichelewa, na kama ulichelewa umekosa hiyo link, omba, andika kwenye group, naomba link za darasa, utaangalia session yako nzima. So ready to start? Jamani, nani kafanya assignment? Nani kakamilisha assignment? Kama ukumbuke assignment unaweza kuuliza, ila nani kakamilisha assignment?
Mwalimu, wengine tulikuwa hatupo, kama unaweza kutupa just in nutshell assignment ilikuwa ya nini?
You see, ina maana hujaangalia hata nani link iliyotumwa. Unajua tunatengeneza session then inarekodi video inatumwa. Just for that kwamba in case umekosa, kwa sababu tunajua tunapishana muda. Kuna ambao sasa hivi tunasoma, wengine wako kazini bado, wengine sisi washasinzia wanalala. So those videos zinakuwa recorded just for that. Kwa hiyo ukipita session alafu umepita session, all you do is the next day unaweka ile link, unaangalia ile video yako yote ili kupata session. Naye anaweza katukumbusha assignment ilikuwa nini kwa wale ambao mnakumbuka? Hamna anayekumbuka? Oh my God. Hakuna anayekumbuka? Noela, Bright, amkumbuki assignment ilikuwa ni nini? Alright, assignment ilikuwa inahusu kila mfanyabiashara at least awe na account kwenye social media platform tatu. Tukasema uwe na account kwenye TikTok, uwe na account kwenye Instagram, uwe na account kwenye Facebook. Kwa sababu audience imebadilika badilika, imechange, basi na sisi tutawanyike ili kusaidia kufikia watu wengi zaidi. Sasa hivi hatuwezi kutegemea platform moja kwa sababu platform moja haifikii idadi ya watu tunaoitaka. So we need to have at least multiple channels za kujitangaza. Kisha assignment number 2, tuchukue zile zile video tunazoziposti katika social media account yako, mfano ni Instagram, tuposti pia kwenye TikTok. Kama unatumia TikTok, basi posti kwenye Instagram. Inaitwaga content distribution. Kudistribute content zetu katika platform tofauti isaidie ku reach more people. Lakini pia assignment namba 3 tulisema uzi optimize zile account, weka profile yako picha vizuri na kadhalika. Yeah. So assignment zilikuwa ni hivyo. So far, how many of you mna account zaidi ya mtandao mmoja? Maybe Instagram, maybe TikTok, maybe Facebook. How many mna account mitandao miwili?
Hands. All right. How many mna mitandao mitatu? How many mna mtandao mmoja? Mtandao mmoja. Georgina, una mtandao mmoja tu?
Hapana, nimenyoosha kwenye mitatu.
Mitatu. All right.
Mm.
Basi so lazima tuwe at least na three platforms kwa sababu audience imebadilika. I think guys mnaweza mkanotice sasa hivi Instagram ile tulikuwa tunaijua kwa nyie old school wenzangu, mmeona it's not the same Instagram. And not from organic content peke yake, mpaka kwenye zile paid content pia zote zimekuwa not, haziko katika ile level iliyopokuwa zamani. So things are changing. Why? Kwa sababu watu wengi wanatafuta simple platform, easy platform kuengage. Na easy platform kuengage ni ile ambayo inampa mtu mahitaji yake na vitu vyake. For instance, TikTok. TikTok has imechukua a lot of people, a lot, a lot, a lot of people, na ndio maana TikTok inafanya vizuri sana compared to Instagram. Na kinamba, TikTok ina namba kubwa kuliko Instagram. So TikTok is the second biggest platform in Tanzania, TikTok. In East Africa, by the way. Facebook be number one. So Instagram imeanza kulemewa. So hauwezi ukadepend on Instagram peke yake kwa sababu algorithm ya Instagram inajitahidi as much as possible, ndio maana haitupi ile result tunaoitaka kwa sababu inajitahidi na inajitahidi, but wapi. Lakini platform kama TikTok inaweza kukupa that result, na ukuaji wa TikTok ni wa fast sana kuliko wa Instagram. Matangazo ya TikTok ni ya haraka, lakini pia budget ni ndogo compare na Instagram. So ndo maana at least tuna mitandao mitatu ambayo tunaweza tuka tuna post from time to time. Kwa hiyo kama ulikuwa hauna account, it's the time to have it, na kama unayo, is the time to be consistent kwenye hizo platform. What do you do? Kile unachokipost kwenye Instagram, post kwenye Facebook, post kwenye TikTok. Kile unachopost kwenye TikTok, post kwenye Instagram, post kwenye Facebook. Kile unachopost kwenye Facebook, post kwenye Instagram, post kwenye TikTok. And kwa kusema hivyo, utarealize kwamba sasa hivi content zinazofanya vizuri ni format gani ya content inafanya vizuri sasa hivi? Eti content gani, aina format gani ya content inafanya vizuri sasa hivi kwenye social media platforms? Try guys.
I think wanasema zile zinazoelimisha, video ambazo zina kama zinatoa mafunzo, kama zinakuwa zinaelimisha.
You are right. Format gani?
What do you mean by format?
Audio format, picture format, video format, word.
I said video. I said video ambazo zinakuwa zinaelimisha. I think it's video ndo zinazofanya vizuri, ambazo zinatoa mafunzo au maelekezo.
Yes, video. So kama ni video guys, hear me. Every platform utaenda sasa hivi, videos are the number one content format ambazo inabidi ujifunze kufanya. That's why assignment ya kwanza nimewambia tengenezeni video ambayo iko neutral, haisemi nauza wala njoo nunua, iko pale kujali attention za watu wako. Why video? Kwa sababu pictures siku hizi watu hawahangaiki nazo totally, na picha unless iwe na kitu ambacho ni kinachoshika attention yetu au kinachojenga hisia au kinagusa tatizo letu au experience yetu. Unless otherwise people don't care about pictures. Ndio maana wafanyabiashara wanaoposti picha katika mitandao, maana anauza keki kajaza mapicha pale, anauza nguo kajaza manguo pale, unaona hawanaga impact kabisa. Why? Kwa sababu watu wa engage na picha, na sio watu hawa engage na picha. Algorithm za mitandao zinaficha picha content, zinaonyesha video content, kwa sababu watu wana engage na content. Now, hizi video format content ziko aina mbili. Kuna pre-pandemic content na post-pandemic content. Pandemic, si mnaelewa nikisema pandemic eh? Guys, mbona mrespondi? Hata kama jua Dar es Salaam ni kali, hata mimi nilichomwa na hilo jua.
Mimi naishi Januari jamani. Mrespond tu pamoja. Post pandemic na pre pandemic. Mnajua maana pandemic maana yake ni corona. Content ambazo zilikuwa nafanya kazi kipindi corona haijaingia na content ambazo zilikuja kufanya kazi baada ya corona kuingia. Have you noticed the difference? Nani wewe ku notice difference kabla corona kuingia content zilikuwa zinafanya kazi na baada ya corona kuingia content zilikuwa zinafanya kazi? Nani ka notice? Kama ume notice nitajua kweli ni social media marketer mzuri. Nani ka notice? Hello.
Labda nijaribu.
Okay.
Before corona kitu ambacho nilikuwa nakiona ni picha zilikuwa zinatembea sana. Baada ya corona videos, sasa hivi content za video ndo zinaenda.
Okay. Now, okay. Mwingine anaweza kujaribu kwanza before sijasema kitu. Mwingine? Okay. Before corona content zilizokuwa zinafanya kazi ni zile content za kuhamasisha na kuelimisha. Zilikuwa ni value based content. Zamani ulikuwa unakutana na mtu anakwambia wakati una bake so case, una bake keki yako lazima utakuta watu wanaangalia kwa sababu there is value in there. Namna ya kulea mtoto, there is value in there. Utakuta mtu anasema unaweza ukaanza mtaji na shilingi 2,000 lakini ukawa unatunza, una save na unapunguza matumizi ukafanikiwa. People were watching that. Wakati wa corona sasa, wakati wa corona content zilikuwa zinafanya vizuri, sio zile za kuhamasisha wala sio zile za kufundisha, kuelimisha, no, zikawa ni za kuburudisha zaidi. Na ndio maana kipindi cha corona waliibuka watu wengi kama kina Khaby Lame, kuna mtu anaitwa Kili Paul Mtanzania, ule Mmasai anayedance wengi, kwa sababu watu walikuwa wanawapa attention, kuwa entertain, kwa sababu watu walikuwa na loneliness. Kuna kitu nataka ujifunze ukiwa mfanyabiashara, jifunze hizi vitu, jifunze kuelewa mabadiliko kwa sababu yanaathiri matokeo. Sasa wakati wa corona, kila mtu, hata wewe ulikuwa unatafuta kitu cha kukutia matumaini, yani unacheka kidogo, unapata furaha hivyo, lakini corona is done. Ile kipindi cha corona kimepita, ndio kinaitwa post pandemic content. PPC, hizi post pandemic content ni content ambazo zimerudi kule tulipokuwa mwanzo. Sasa hivi ukidensi watu wanakujaji, Nochi nao una moyo Joyce. Mimi sijui kama nitaweza haya mambo jamani, hapana. Mimi siwezi hivyo. You see, why are they judging? Wakati wa corona walikuwa hawajaji. Have you not noticed that? Faraja. Zamani wakati wa corona, Faraja, ukianza tuna wewe they be like, because neka dance, because it was just under so much pressure, tuna corona, tuna stress na kadhalika. So zile kipindi cha corona, kipindi cha pandemic ilikuwa ni something of entertainment, something of hope na kadhalika. Lakini baada ya corona kupita, watu wamekuwa huru, watu wanakwenda China, wanakwenda Asia, watu wanakwenda wapi, wanakwenda wapi. Ndio maana ukaona wakaibuka watu wengi, nitume mzigo kutoka China nikuletee, watu wanatuma hela. Bei imeshuka jamani, nakuletea bidhaa kutoka China 2,000 2,000, watu wanatoa pesa. Jamani, tuhamasishane, tukutane Kikoba, watu wamekuja kwenye vikoba. Now is more of value based content. Sasa kama taka tuko kwenye value based content, maana yake ni kwamba right now usifocus on entertaining your audience, focus on providing value, thamani kwa audience yako. And providing value, thamani iko in two ways. Number one, thamani ya sasa hivi tofauti na zamani tulikuwa tunajenga thamani. Thamani zamani ilikuwa inajengwa just wewe mwenyewe tu unaweza ukaingiza kwa mtandaoni ukaanza kutengeneza thamani wewe. Lakini sasa hivi thamani inajengwa kutokana na mambo matatu. Jambo la kwanza, kama unaweza kuandika andika. Jambo la kwanza kinachojenga thamani ni ubora na umuhimu wa huduma yako au bidhaa yako. Jambo la kwanza ni ubora na umuhimu wa bidhaa au huduma yako. Ubora na umuhimu. Because tuna focus katika value Na audience yetu ina focus katika quality. Na tunaposema watu wana focus katika quality, maana yake ni kwamba jamani, mmenotice sasa hivi kuna Watanzania hawanunui handbag kutoka Kariakoo. Kuna Watanzania sasa hivi hawavai raba hizi za maduka, wanauza marabaraba haya yanatoka China. Kuna watu sasa hivi wanatafuta genuine raba. Raba na imeuzwa 650,000, anatoa hela. Before, back in the days, kama unafanya biashara muda umenotice watu walikuwa hawezi nunua raba 600,000 Tanzania, maisha hawezi. Hawezi. Kwa sababu gani? Ulikuwa unajua kuna zile raba za 90, 80,000, 150,000, ameishia hapo. Sasa hivi anaambia raba 600,000, raba milioni 1, 200,000, raba milioni 2 wananunua, kwa sababu Tanzania tunaanza kuamka in terms of quality. Kwa nini? Kwa sababu supply ya vitu vya hovyo imekuwa kubwa compare na demand yake. Kwa hiyo sasa hivi ile supply ya vitu vya hovyo hovyo imeifanya audience kuamka kwamba okay, kumbe hichi kitu ni fake. Okay, kumbe unapima kwa kilo. Sasa siwezi kuvaa hiyo. Sasa hivi watu wanatafuta quality. Wanatafuta vitu original, watu wanatafuta vitu ambavyo kidogo vinakuwa na standard. So maana yake ni kwamba sasa hivi ukitaka kujenga thamani, at least unajenga thamani kutokana na ubora na umuhimu. Quality and importance. So umuhimu na ubora wa bidhaa au huduma yako ndio inaanza kujenga sasa ile value based relationship. Number two, ili ujenge value, ili ujenge thamani kwa soko la sasa hivi, watu wanaangalia watu ambao unafanya nao kazi. So watu wanaofanya nao kazi iko in two ways. Number one, in terms of wafanyabiashara wenzako au watoa huduma wenzako. Number two, unaowahudumia. Ili ujenge thamani sasa hivi watu wanaangalia audience yako in terms of watu unaofanya nao kazi au watu unaowahudumia. From that ndo watu wanadetermine kwamba huyu mtu ni wa maana wa kuwa naye, huyu mtu ni mzuri wa kufanya naye biashara, huyu mtu ni mzuri wa kununua bidhaa kwake. Kwa nini? Kwa sababu ana watu ambao wanafanana na mimi. Duka Huru ameenda kuongea na Fatuma Dewji. Fatuma Dewji na yule anajielewa, lazima ukaka naye anajielewa, watakuja. Duka Huru anafanya kazi na kina Rodrick Nabe na Nauka. Duka Huru lazima anajielewa, hawezi fanya kazi nao kaka. Anakuja. Kwa sababu gani? Anaangalia watu unaowahudumia na watu unaofanya nao kazi. So hiyo ni kitu cha pili kama unataka kujenga thamani. Nitakwambia how to apply all this, wala msijali. Namba tatu, watu wanaangalia ili ujenge thamani, watu wanaangalia kitu cha tatu ni investment. Hapa jamani, ngoja nielezee kwa lugha nyepesi tusigombane. Sio kasema kaka unaanza kuongea vitu vya hovyo sasa, unaanza kupayukwa. Sasa hivi Watanzania au wateja kutoka Tanzania wamekuwa tofauti sana. Wanaangalia wewe unaamini kiasi gani biashara yako mpaka ukaiwekezea, na the more unaiwekezea biashara yako na wanapata ushawishi zaidi. Frank yupo sasa hivi?
Nipo mwalimu.
Yes, watu wanakuangalia Frank, wewe unaithamini biashara yako kiasi gani ukaiwekezea, na wao wanaamini unachokiamini wewe, watawekeza. Ndio maana niwaambie ukweli kabisa, Noela, hakikisha duka lako zuri umelipamba vizuri, alafu once in a while eka zile behind the scene content, labda kamera imesimama pale stand, kuna wadada ule fulani kapita, afu mna record content. Tukiona zile pale tutaandika pale chini, Noela sio mchezo, kumbe kushoot content ni kazi eh. Sisi tunaona kwamba you take time to do things, unachoka, lakini you believe in it. Trust me, nakuja kununua. Ikiwa hauamini unachokifanya, hauwezi kuboresha duka lako, hauwezi kuboresha ofisi yako, hauwezi kutengeneza hata uniform zako ukaandika tu logo kama hii Duka Huru, t-shirt tu za maana, hauwezi kuboresha mifuko ya bidhaa zako, hauwezi kufanya awe, wewe ni mkusanya faida ututoroke. Wewe ni mkusanya faida ututoroke. Kwa hiyo watu wana focus na nani? Watu wana focus na mtu ambaye anaweza kujiwekezea. Sorry guys. Mmeelewa jamani? Joyce, umenyosha mkono niambie.
Hapo nilikuwa nataka kukazia kwenye investment is very true.
Yani mimi nasemaga weka hela upate hela. Now business imekuwa tofauti na zamani. Yani unajua zamani biashara ilikuwa unaweza kuanza kidogo kidogo, si unafanyaje ili uweze kukua, lakini sasa hivi biashara yako usipoweka hela hauwezi kupata hela. And kwa mfano kwenye branding kama hivyo unavyosema is very true. Yani hata bango, yani everything it counts. Kwa mfano hata hapa tunavyofanya training, you also need to write, yani kwenye matumizi yako, kwenye vitu vyako, yani kwa mwaka unaweza ukajipangia ni vitu gani ili wewe uweze kuendelea. Yawezekana hata ulisoma business, umefanya vitu vya business, lakini knowledge it's every day. Kuna kitu wewe labda ulishakijua, lakini kingine tena hujui, na vitu vinakuwa vinabadilika. So yani sasa hivi biashara sio kama zamani kwamba eti utasema kidogo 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 nitakuwa, na ndio maana kama yani lazima tuendelee kulinda brand zetu kwa sababu sio rahisi kuzijenga, yani kama zamani ambavyo ilikuwa rahisi, yani sasa hivi ni ngumu sana, so you need to invest so that uweze kupata kufanikisha goals zako.
Sasa ulichokisema naomba na mimi nisisitize. Biashara, Joyce, asante kwa kusema ya maneno. Biashara sasa hivi sio kama ya zamani. Sasa hivi tuongee ukweli jamani, tuache tu, tusitiane moyo, tuongee fact. You need to invest. Imagine sasa hivi Joyce, unapita sijui mfano labda roundabout ya Bagamoyo, unaelekea Msata na kuingia Bagamoyo, unakuta bajaji imeandikwa Frank the Architect. Sema, hadi bajaji za Bagamoyo Frank ameweka tangazo. Yaani pale pale it shows huyu Frank yuko serious na maisha. Lakini kuna mfanyabiashara yuko Dar es Salaam hapa mjini, ana duka kubwa, ana wateja anapata. Ukitoka tu Dar es Salaam ukaimaliza, ukifika pale Kibama ile moja, ukivuka tu kwenda mbele hivi hamna mtu anamjua, ni takataka tu, mtu wa hovyo. Lakini tunafika Chalinze tunakuta duka limeandikwa Frank Knows, vunja bei. Bila oya, huyu mtu yuko serious jamani, bajaji za Chalinze vunja bei. Huyu kaka yuko serious. Yeah, jamani ndugu yangu hata akipata faida acha apate jamani. Huyu kaka yuko serious. Huwezi kwenda dukani kwake ukasema jinsi shilingi ngapi? 35. Wewe unakichia nauze kwa 20. Huwezi. Kwa sababu kwanza ukikumbuka investment anayoifanya, userious alionao, unaona mimi ndo ninacheza. Wewe nitafute hela ndugu yangu. Ndio maana wengi tukisafiri tukiendaga Dubai, tunaenda kwenye yale maduka. Ukiingia kwenye yale maduka, wewe ndo unaanza kujikagua, unaanza kujicriticize. Kwa sababu kila duka la watu walivyoliweka vizuri, matangazo unaonaga kwenye ma TV na kwenye mitandao, unaona shogangu hapo usiulize bei ya handbag. Ukiangalia unaangalia tu dola 2500, dola 14,000, tuondoke shoga yangu tuishie. Kwa sababu deep down you know they invested them a lot na wanakubali kitu wanachokifanya, they believe in themselves. Unaona, tuondoke. Sisi tunadharaulika kwa sababu hatujiamini. Wekeza in your business, wekeza. Kuna vitu vidogo, sio lazima uweke matangazo kwenye mwendo kasi, sio lazima uweke tangazo kwenye mabasi ya mikoani, sio lazima uweke tangazo kwenye bajaji. Weka kwenye fulana hata kama hizi, it matters. Nunua vikombe kama hivi, it matters. Chukua notebook kama hizi, tengeneza, ziwekee logo yako, it matter. Chukua hizi notebook, mtu akija dukani kwako kufanya shopping, mwambie chukua notebook, hongera, ni marketing. Atakuwa anaandika andika somewhere. Mtu akikuta anasema aje fashion, he, hii si ndio ile ya Sinza, na notebook zake. Ila jamani, tuna invest watu wanafanya kazi jamani. Unaona the notion, watu wanafanya kazi jamani. That is how people believe in you. Kwa hiyo sasa hivi kama tunataka tujenge thamani, value based relationship, tuna mambo matatu. La kwanza ni ubora na umuhimu. La pili ni audience yetu. Namba tatu, investment tulioifanya. So investment ina matter. Ndio maana ukiangalia makampuni makubwa yakitaka kufanya biashara yanakuja na kwanza na invest pakubwa. Yale makampuni yanaingia hela nyingi sana mwanzo, kwa sababu wanajua you will never believe. Mfano jamani, naomba niseme hichi kitu, ila no offense, for education purpose. Unakutana na mtu anafanya kazi za mikopo, anakopesha watu, au ana insurance company, au ana biashara anafanya ambayo ile biashara ni biashara ya watu wenye waliojiweza na yenye hela, kama insurance, mikopo, sijui nini. Lakini unaambiwa, unajua ofisi yake ilipo, anakopesha. Joyce anakopesha mpaka milioni 30. Ofisi yake ukifika pale pale Ilala, ingia kule mtaa mahakama, ingia mtaa wa kwanza, mtaa wa pili, wa tatu, ukikata kona ya kulia kuna kaduka hapa mbele, ukifika una genge, baada ya genge kuna mama anashona, chumba kinachofuata ndo ofisi yake. Joyce, kuna milioni 30 hapo kweli jamani? Joyce, tuongee tu kweli jamani, kuna milioni 30 hapo? Mpaka unajiuliza so wale ambao kikushindwa kuleta hela wanakuja kukutoa utumbo kweli hao? Sio, kwa sababu it's the perception that matters.
Umeona eh? Au unakuta mtu anakwambia mimi nina kampuni ya insurance, kaenda kachukua frame insurance eh. Hii frame si kama ile ya vinyozi wanaonyoaga eh? Si ndo kama hii eh? Si ndo size moja eh? Na bei si ndo moja eh? Unajua duka langu lina thamani gani? Duka langu lina milioni 300 kaka. Nikukatie insurance kwenye hii frame. Kesho kifungu ukigombana na mke wako ukafunga ofisi, ukafunga frame, ukashusha gate ukaondoka. Yaani ukashusha zako tu gate ukaishia. Ah ah, hapana ndugu yangu. Yaani sicheki jamani, tunajifunza, but investment ina matter sana guys. Kwa hiyo kama kuna siku uliwahi kuwaza kuboresha kitu kwenye ofisi yako ukasita, no, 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 nenda kaboresha. Kama kuna siku uliweza kufanya kitu fulani ukasita, no, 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 kafikifanye. Why? Kwa sababu inasaidia kuongeza thamani yako kwenye soko. Coca-Cola moja ni sawa na shilingi 500 au 1000, lakini tangazo lao linakuwa framed, tangazo la milioni 100, milioni 500. Why? It matters how much you invest in the business. Niwape ushuhuda wa kweli kabisa. Duka Huru kwa tuna kiofisi kidogo. Kwanza before kuwa na ofisi nilikuwa na studio. Tena kwangu the next, yani nilikuwa nyumba yangu na kachumba nimekitengeneza studio. So nilikuwa nafanya kazi pale. Lakini nilikuwa na timu yangu ya kamera ya production nilikuwa nayo. Baadaye tukachukua ofisi ndogo. Nilikuwa ukiingia ofisini unaniona pale, unamuona assistant wangu, unamuona office administrator wangu, unamuona mtu wa fedha, unaona watu wa team. Unaona everybody. Now tumemove Mikocheni. Mikocheni tuna the whole house. Nyumba kubwa tumechukua. I have my office, big office, na ofisi ya watu wangu wa production, na ofisi ya nini, na ofisi. The house is big and everything. Can you believe sasa hivi hadi Umoja wa Mataifa wanakuja. Bali sasa hizi tunataka training. Wanakuja maofisa, mawaziri wanakuja. Because what? Wanaona okay, sasa now we can talk business. Eh? Umeanza kuwa serious. You see, wewe unaweza ukaona watu hawakupi hela, hawakupi kazi, hawakununui kwako, lakini wanakuona kama unatania. Kwa sababu gani? Kwa sababu you don't invest in yourself, you don't invest in your business. Hiyo inatupa shaka kwamba kwa nini uinvest? Uiamini? Sasa kama uiamini, wewe uiamini, mimi nitaiamini vipi? Come on bwana, eh? Mimi siwezi kuwekeza hela yangu mahali ambapo wewe huwezi kuwekeza hela yako. So you need to invest first, then watu wanajenga trust kwako wewe kutokana na investment. So katika haya mambo matatu, how do you, unaonyeshaje ubora? Kuna mkono wa Georgina na Joyce, mna maswali?
Mimi sina swali, ulitoa mfano hapo, nilikuwa nataka kusensitize kwenye ile ulivyokuwa unaelekeza ofisi ya mikopo. So that means it's, yani unajua mtu ndani ndani, yani kuna vitu vingine hadi vinamkatisha mtu tamaa. I was a banker na nilishawahi kufanya kazi na Nigeria. Sasa MD wetu alikuwa anatusisitiza, na unajua wa Nigeria the way they are very aggressive. Alikuwa anasema kwa mfano wewe you work in corporate, unaenda maybe you are doing sales, na nilikuwa nafanya sales. Unaenda kwa mteja, labda umeenda kukutana na corporate. Kwanza unaenda, yani the way umevaa, you look shabby. You don't even haunukia ufanyaje. Yani sasa mtu anakaa anaanza kukuangalia, yani huyu kitu anachokuja kuniuzia ni ukweli anaweza kukiprovide au anakuja kucheza hapa. Kwa hiyo real we need to invest.
For real, we need to invest. Mimi wakati nafanya sales and marketing, kuna kipindi niliwahi kuajiriwa kama key account manager. Key account manager actually ni sawa na sales tu, sema ni ile neno limekaa key account manager, wewe ni sales bwana. So nilipokuwa nafanya sales, cha kwanza nikanaambiwa first impression matter, how you present yourself. Hamna mtu ananunua chochote unachokiuza before buying you. Ndio maana muelewe kitu kimoja, hakuna mtu atakuja dukani kwako kununua handbag kwa 600,000, 800,000, milioni. Kwanza ananunua duka lako. Hakuna mtu atakuja kwako kununua chochote unachokiuza, hata kama unauza 20,000, kwanza anakununua wewe. Ndio maana unashangaa mbona mimi Frank ninateseka kuuza kitu, nikimkabidhi duka huru anakiuza kirahisi, kwa sababu mimi Frank watu wananunua mimi na washaona mimi nina thamani gani kwenye soko. So kama kile kitu unakiuza una struggle, I can sell it easily. Utaona Noela, tuna struggle kuuza kitu, tukimpa Nandi, Nandi atangaze kile bidhaa yako, anauza. Why? Kwa sababu tayari Nandi ameshatengeneza value ambayo kwenye soko haina doubt. So anachokizungumza Joyce ni kwamba wakati mimi nafanya sales nilikuwa naambiwa hivi, ukikutana na mteja cha kwanza anakukagua unavyoonekana.
Nywele umechana vizuri, umepaka mafuta vizuri, kama ndevu unafuga kama mimi, basi brush kidogo zionekane proper, funga kifungo chako mpaka mwisho, smart. Kivaa nguo ambayo imekaa clean, presentable, alafu sura yako umepasi vizuri, umekaa proper, huna makucha marefu na nini, uko proper, viatu vimepakwa rangi vizuri. Anakuangalia anasema wow, karibu sana bwana. Anakununua kwanza wewe. Second, ananunua impression inayotengenezwa na wewe. Impression ya kwanza ni nini? Utakavyoanza kusema tu, unajua hapo unaweza ukaibadilisha ile impression ambayo anaitegemea kwako, au unaweza ukaiboresha zaidi. Kwa cha pili, ananunua utakachouza. Ndio maana wanasema ni muhimu kwa mfanyabiashara, sio muhimu guys, naomba nirudie sentence, irekodi au iandike pembeni. Mfanyabiashara na kujifunza ni hivi. Mfanyabiashara na kujifunza ni kwa sababu usipojifunza, iko siku utakutana na mtu ambaye sio Mtanzania, lakini anaweza kanunua bidhaa za milioni 20 kwa mara moja dukani kwako, akapishana kitu hichi, akakuuliza tu hivi, so if I nikivaa suruali nikachomekea na shati la kawaida inafaa? Nikwambia inafaa. Hii suruali si kutoka Italy. Italy hawachomeki na shati ya kawaida, wanachomekea na t-shirt ama sweta na vaa na koti. Anyway, nitarudi kununua. Why? Kwa sababu wewe umemiss the most important information kuhusu bidhaa yako. That means hauelewi bidhaa yako. If you don't understand your product ama your service, you cannot sell it. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mfanyabiashara ambaye hujifunzi. Kwa hiyo wewe ni machinga. Machinga ni mtu ambaye yani hana knowledge ya bidhaa sana, yeye anajua kuiuza tu. Wakati tunakuwa, babangu alikuwa ananichukua mkono mkono ananipeleka maduka ya viatu. Walikuwa Wachaga wengi wanauza viatu kipindi kile. Akifika hivi, nataka kiatu cha shule. Umesikia hivi? Hii hapa mzee wangu, hii hapa hii. Hii hapa shilingi 25,000. Mzee sema, peleka ujinga kwa 25,000 wapi? Mzee sema hela yako 7,000. Haifai mzee wangu wewe, toa 15. Mzee akitaka kuondoka anamwambia, mzee wewe ongeza tamia, baadaye anamuuzia mzee 7,000 au 6,000 kile kiatu. Machinga ni mtu ambaye hajali kuhusu thamani, ubora, ujuzi, I don't care. As long as nimenunua 5,000 nauza 7,000, I don't care. Na wewe usiwe machinga. Build your brand in a way, wakitaja watu watano wanaofanya huduma kama ya kwako na wewe utaje mmoja. Regardless utauza utauza, make sure they mention you. Tukisema soda nzuri Tanzania nini? Coca-Cola, Pepsi, labda na you see, we start with the top two. Then tunaanza kufanya labda na labda na pale labda na ndo waje washindani wako, lakini make sure they mention you. How will they mention you? Watakumention kwa vitu vitatu. Cha kwanza, investment ulioifanya. Cha pili, audience yako. Cha tatu, ubora na umuhimu wa bidhaa yako. So ukiwa machinga hutojali kuhusu kujifunza kitu, kuongeza maarifa, kujua anything about your product. Kwa hiyo utakuwa tu ni hivi, nauza nini? Nauza handbag. Kwa nini ninunue kwako? Bei yangu nzuri. Yaani bei yangu nzuri afu hazipauki. Kingine ndio hivyo. Kwanza inakuja na vitu vingi, inakuja na mikoba na mikanda miwili, ina wallet zake. Wewe niungishe bana ndugu yangu, wewe ni machinga. Kwa sababu you don't know anything rather than nauza bidhaa yangu nimenunua shilingi 30,000 nauza 40,000. You need to know a little bit more ili uwe tofauti na kwenye soko. Guys, kuna kitu nilishawahi kuambia, narudia tena. Tanzania tuna wateja wengi ambao wana pesa, hawana exposure. Kwa lugha nyepesi ni washamba, lakini wanaweza kununua bidhaa yako. The problem about wafanyabiashara wengi, mnawaonyesha wale wateja wenu kwamba ni washamba. Kosa. Msiwaonyeshe ni washamba, waonyeshe kwamba mmechelewa kujua taarifa kwa kuwapa zile taarifa. Yaani mfano, akija mtu dukani kwako amevaa polo shirt kama hii, akavaa na jeans kachomekea, hata kama unajua haitaki kuvaliwa hivyo, usimwambie haivaliwagi hivyo, usimwambie. Mwambie boss, muone hivyo ulivyovaa polo yako, ungevaa suruali ya kitambaa. Hey, mkeo sana kununia hapa anuni boss. Alafu unajua mambo haya, sema tu unanibania boss wangu, nunua suruali hizi. The moment unajua kwa sababu ni shamba ile, lakini unamweka vizuri, anakuwa willing kununua kwako. Kwa nini? Kwa sababu jamani, mimi ni mwalimu, nakupeni ushuhuda. Wanafunzi nyie hampendi kuambiwa hamjui, correct? Na wateja wenu hawapendi kuambiwa hawajui. Naye anauza cosmetics hapa ndani. Nyosha mkono nikuulize swali. Noela. Noela, watu wangapi ikiwemo mimi Tunakuja pale ofisini kwako, hatujui mafuta tunayopaka kwa nini tunayapaka. Tuko wangapi Noela?
Wengi ni wengi.
Na ni wangapi ambao tunakuja ofisini kwako na hela kwa sababu tumemwona fulani kasifia mafuta fulani tunajua kuyanunua, alafu tunabadilisha overnight. Yaani jana nilikuwa napaka Vaseline, kesho naanza kupaka napaka Revlon. Wangapi tuko?
Wako wengi pia.
Wangapi hatujui period ya kubadilisha mafuta? Yaani mkorogo huu ukiutumia, ili nitumie huu inabidi nikae muda fulani au nifanye kitu fulani. Tunajua wangapi? Wachache.
Wapo wengi pia.
So the point is this, watu wenye pesa wengi hawana information. Ndio maana if you really want to sell more, kazi yako iwe hii, lay down information, provide information.
Provide information.
Hapo utajenga thamani, kwa sababu guys, nikwambieni ukweli, kuna mtu amekaa kila siku anaangalia ile mapicha picha yako ya nani ya mafuta na anaangalia mafuta yako, perfume, mafuta, alafu anasema haya mafuta yanaonekana mazuri, akiangalia bei anaona unauza 450,000. Sasa 400,000? Mimi na Vaseline yangu shilingi 30,000 hapo nauza kwa mafuta 400,000. Wewe hapana, hiyo Vaseline yenyewe nimelazimishwa. Ofisini kila mtu paka Vaseline kanunua, kila kanunua mafuta 400,000 mimi nakichaa. Wewe. Sasa the moment Noela unamwambia kwamba kuna mafuta ambayo yanatoa zile wrinkles, yeah, mikunjo,
Wrinkles, wrinkles na fine lines.
ehe, na fine lines inatokea sijui smile lines sijui na nini.
Yeah.
Ukiyapaka yenyewe yanalainisha ngozi in a way, ina relax, so zile zinapungua.
Yeah.
Yale mafuta guarantee 7 days ukipaka consistently bila kuchanganya kitu kingine, ile ngozi inanyoka. Anaanza kufanya like okay. Then unarudia content ya pili, unasema hey guys, mambo, leo tuko na mteja wetu ametumia mafuta. Hivi umetumia mafuta muda gani? Ah, nimetumia mwezi wa 6 sasa. Naweza nikaonyesha picha yako mwanzo. Mwanzo jamani nilikuwa naonekana hivi. Umeona sasa hivi anavyoonekana mrembo, cute jamani, mahari tolewe upya jamani. Weka kolo muoa utoe mahari upya. Yule sasa alikuwa amesikia content ya kwanza anasema, kumbe mambo ni ya kweli. Eti mama nani, hivi mambo ni ya kweli? Kumbe natoa kweli. Anaona ile 400,000 ni kama 40,000. Thamani ya bidhaa yako inaonekanaga kubwa sana kwa sababu watu hawajaelewa. Ndio maana wanasema ukiwa unamuuzia mteja alafu analalamika bei, achana naye, ni kwa sababu hajaelewa.
Yeah. Hajaelewa.
Kwa hiyo wewe unapotakiwa achana naye kutajana bei, rudi kwenye umuhimu, umuhimu na ubora. Yale mambo matatu, umuhimu na ubora. Kwa hiyo ukimwambia mteja haya mafuta nikupa na seramu yake, nikupa na perfume yake, utatoa jumla 800,000. Huyo
Lazima hawezi kununua.
ishia hapo, utachosha mbavu zako, utaongea, utaelezea, utamwambia bibi yangu alikufa na wewe utaelezea sana. Kwa hiyo cha kufanya, jitahidi kufanya nini? Kutoa information.
Kumelimisha. Yeah.
Mimi jamani, nimekuwa mmoja wa Tanzania ambaye sina information. Mimi ni mmoja wa Tanzania ambaye sina information. Kwa hiyo mimi ninavyokuambia nakupeni ushuhuda. Mimi mfano mmoja nikupeni story, true story. True story, kuna mmoja ya mwanafunzi wetu na ni mteja pia, tunafanya social media management kwake. Anaitwa Perfect Home Decor. Unaweza kumcheck Instagram. Alikuja nyumbani kwangu akaniambia nataka nikufanyie decoration, nikuwekee console table, mapicha, maua, sijui nini, mavesi, manini. Tulivutana wiki moja na sasa unajua unajua yani nimebishana. We akaniambia ngombe teacher, don't say anything. Kesho wacha mfunguo kwa mlinzi. No, ukifika mpigie mlinzi, mwambie mlinzi nikifika nifungulie niingie. Basi kweli kesho nikaacha funguo kwa mlinzi. Akamchukua na kijana wangu ofisini content wakaenda. Akaenda akanitengenezea, akaenda kuweka vest, akaweka sio console table, kaka sio picha ukutani, sio kafanya hivi, kaenda chumbani sio kaadjust hivi. Mwenyewe nilienda nikafanya okay. Looks so nice and so comfy, eh? Yani the house looks different. Kwa nini? Mimi mwanzo sikuwa na information, sikuwa na taarifa zinazotakiwa. Ngoja nikuonyeshe moja ya ki console aloweka na nini. Imagine kitu kama kile unaweza kusema yani hata hicho duka huru hujui na wewe hujui. Sijui kunichamba hapa. Na wewe hujui. Umejua mimi nimesema ndio maana wao wanasema. Huyu hapa. Wewe pia hujui, sio kanisema hapa. Sema duka hata hiyo hujui. Sasa na wewe hujui. Sitaki masuala ya kusema wewe duka hata wewe hujui. Hapana, na wewe ulikuwa hujui. Ulikuwa hujui umuhimu wa console table, ulikuwa hujui umuhimu wa vest, hujui umuhimu wa frame. Wangapi hatujui? Nusu usicheke, na wewe ulikuwa hujui. So the point is, umeona the other place Kuna kikorido fulani kilikuwa kama kimini bar, kabadilisha kaweka hivyo. Haya, akaja akatoa mapazia akayarekebisha. Nikamwambia ukweli, nikamwambia ndugu yangu, sisi wa Tanzania tunataka bidhaa nyingi sana, sema hatujui, yaani hatuna taarifa za kutosha, hatuna. Na ndo maana Noela, nyie baada ya kupiga kelele ndo wanaume siku hizi tunafanya pedicure na manicure. Uongo Noela? Mwanzo tulikuwa tunakula kucha.
Ni kweli kabisa.
Wanaume wengi walifika saluni zamani, ah, wewe ni nyoe tu nioshe. Akinyoa akimaliza na osho anapaka mafuta anaondoka. Siku hizi tukifika saluni, ukioshwa unamuomba dada uingize mguu kwenye maji. Ah, sugua, alafu unaona kucha yangu hiyo ndogo ya chini, hiyo kucha ya chini, kucha kama inaoza hivi. Anakwambia hiyo ni usafishe kwa wakati. Wewe usafisha wewe. Ndio wengi tumeanza kuamka. Kama usipoenda saluni unaambia mke wako, wife vipi, chukua basi ile mafuta, kuna mafuta ya Noela anaweka miguu kwenye maji afu anayamimina mafuta huko ndani. Yaani sio yakoje, lakini miguu kama inakuwa misafi. Tumeanza kuamka. Yale mamaski mnaopaka mnawekana usoni mnabandikana Noela. Wewe mimi nitafute mtu wangu wa kubandikana naye. Unabandikana na usoni hivi hapo mnakuwa kama vile nani?
Mm.
Inaitwa nini?
Ni
Maski ambayo inasaidia kufyonza vitu kwenye ngozi, si ndio?
yeah. Ndio.
Tumepata knowledge right now. Kwa hiyo guys, naombeni niwarejeshe kitu kimoja. Watu wako sio kwamba hawanunui kwa sababu hawaoni, wanaona. Sio kwamba hawajui hizo bidhaa, wanazijua. Hawajui umuhimu wake, hawajui ubora wake, hawajui thamani zake na hawajui kama wanazihitaji. So one thing I want you to do, actually hii ni assignment yako. Nataka utafute 5 reasons why mtu anahitaji bidhaa yako. 5 reasons kwa nini mtu anahitaji bidhaa yako. And these 5 reasons zitakupa 5 contents if you can do it better. 5 reasons why mtu anahitaji bidhaa yako. The same, we need to be harmless. Usiseme come and buy or I'm selling this. I want you to say why you need this product. Bila kusema njoo nunua au kumwambia mtu nauza. Assignment imeelewa iko tricky eh? 5 reasons why I need your product.
Rudia tena please.
Nataka utengeneze a video content saying why I need your product or why I need your service without telling me come and buy, without telling me you're selling it. Why I need your product? Why is it so important? Why now? Why not later? Why not forever? Not ever? Why? Kwa hiyo those reasons at least tafuta tano. But mimi nataka unitengeneze content na hii hizo tano utatumia later, but nataka unitengeneze one video content from those 5 reasons why I need your product. Labda niwaulize hapa hapa. Aya, Joyce, unauza
Nauza nguo za wadada.
za mitoko za ofisini.
It's a boutique. Za ofisini, za casual, za usiku. Yeah.
Why I need to buy them? Let's say mimi ni mdada naitwa Pamela. Why should I buy them? Why I need them?
Unahitaji ununue kwa sababu ku modify your look. Labda kama unaenda ofisini lazima yani lazima uvae accordingly, yani kutokana na hiyo sehemu ambayo unaenda, lakini pia upendeze. Na ndio maana kwa mfano unaweza kuona labda zamani tulivyokuwa tunafanya tunaweka picha ama unapiga picha kwenye mdoli, mtu inakuwa sio rahisi sana kuielewa kama vile ambavyo mimi mwenyewe nitaifanya, nitai modify, nitaifanya vizuri, nitavaa vizuri, nitaidesign vizuri na kuona nimependeza, ni kuweza kumvutia mteja wangu akanunua.
So you mean kwamba mimi kazini kwangu sipandishi mshahara wala sipandishi cheo kwa sababu navaa boring sana eh? Navaa local eh?
You don't need boring clothes.
So means kwamba nikianza kuvaa at least kidogo wataanza kuniconsider kidogo na nakuwa na energy iliyochangamka, right? Nataka kutengeneza point why mtu anahitaji bidhaa zako. See, so you see the same same tulivyoongea Joyce, if you are selling something usipoweka importance mtu aje kununua. Katika kitu wateja hawana ni hawana uharaka. Hawana.
Hata sasa hivi kuna kitu unahitaji Joyce, but why you not buying now? Ah, nitakinunua hata mwezi wa tatu. You see, kazi yetu sisi kama wafanyabiashara ni kutengeneza uharaka. So unatengenezaje uharaka? Ni kwa kutafuta vitu vinavyopush ule uharaka, either information ambayo haijui, either madhara ambayo unamwepusha, au either solution ambayo unamletea. So lazima utengeneze ule uharaka, kucreate ile urgency. Sasa kama unataka kutengeneza uharaka, you need to understand ni kwa umuhimu gani, kwa ulazima gani, au kwa sababu gani anahitaji bidhaa yako, kwa kutumia maisha yake kila siku, kwa kutumia kila siku anavyoishi. So that's very important. Kwa hiyo hebu think, Frankie, fikiria kitu gani ambacho sababu tano kwa nini mtu anahitaji bidhaa yako, either kwa haraka au nini. Hiyo itaongeza sana uhitaji. And once you've done that, unaweza ukaipini, ukaipromote. That's the content to promote. Nyie mnazipromote zile sio content to promote. This is a content to promote. So once you done this well, unaweza ukaipromote as well na kuruhusu. Mimi sio mtu wa sponsor ads, but if you want to sponsor, create this content alafu ipromote. Remember, watu wanaangalia investment. Kwa hiyo kama investment, hata video yako ya quality kidogo. Unajua video ikiwa quality kidogo na wanasema wako serious na biashara. Huwezi kuniuzia nguo 300,000 video yako yenyewe imechakaa. Swali? Swali kama lipo.
Tukishatengeneza videos tunatuma kwanza linki kama the first assignment you rate and then mtu una nini, msije mtu akascore one alafu ana promote au
Ah, no, usipromote kwanza. Send it first, I see it, nitakwambia inafaa.
Yeah, okay, sawa.
For instance, Georgina, let me just tell you something. Imagine Georgina, nakutana na Georgina, waambie watu unafanya biashara gani ili to make sense.
Mi nauza nguo na viatu vya watoto.
Alright. So imagine Georgina, mtu anakutana na content yako inasema tu hivi: wazazi walezi, ukikosea hapa mtoto anaweza kutengeneza fungus au anaweza kutengeneza ukilema kwenye maisha yake kwa kiatu ulichomnunulia wewe kwa mapenzi. Mambo vipi? Tunaitwa Georgina, tunauza viatu vya watoto. Sasa ikiwa unapita miezi 3 mtoto wako anatumia kile kiatu kuchezea mpira shule, hicho cho kiatu kutembelea, hicho cho kiatu asubuhi mpaka jioni, inatakiwa after 3 months umbadilishie. Why? Wile wa mtoto lelele, alafu umepromote your content. Wazazi wengi Georgina hatuelewi. Mimi naweza kuspend hela kumnunulia mtoto vitu. I don't care about hizi vitu zingine. Sasa nakutana sema like na wewe jamaa, hebu njoo, hebu tembea. Wewe mbona kama nguo mbona una nini? Alafu mama anachosema ni hichi hichi, hebu sikiliza. Nitafollow account yako kwa sababu it's something so crucial like okay, kumbe hizi vitu zinachangia. Lakini umekutana na account yako tunasema jamani, viatu vya watoto sale sale zetu tumeshusha Januari, jamani shule. I'm like mwingine huyo. Mwingine huyo. Kwa hiyo tunaona tunawakusanya tu. Kama sasa hivi kuna mtu anakutana na matangazo ya sponsored mpaka amea block, mpaka ameripoti. Ehe, mwingine huyo. Mambo vipi, tunaitwa wajenzi, tunajenga nyumba yako kuanzia chini mafu, mwingine huyo. Mambo vipi, tunatengeneza aluminium windows, mwingine huyo. Mambo vipi, tunauza nguo, mwingine huyo. So it's like everybody wants something for them, not for me. So guys, let's not do it for us, let's do it for them. Si ni rahisi eh?
Okay. Yeah, sawa, umeeleweka.
Basi hebu try your level best guys. Kosea because uko darasani. Hapa hamna mtu atakujaji, kosea. Alafu kesho nitawafundisha ni namna gani ya kufanya assignment yangu bila kupost katika account yako public, lakini ukawa umeipost ikaonekana yet it's not public, alafu mimi nikakagua, then baada ya kukagua ikaruhusu. I think kuna mtu ashajua hicho kitu. Haya, kama kuna swali basi natakiwa siku mwema. Anything else tutaulizana kwenye group, feel free. Frank umeonyesha mkono, Joyce umeonyesha mkono. Wa nini?
Anaanza Frank au niende?
Sorry. Ngoja nishaanza au unaweza ukaendelea kama.
Ah, uliza tu.
Nilitaka kuuliza kwenye ulivyokuwa unauliza, ulivyokuwa unatoa quiz hapa assignment, umetoa nafikiri swali la kwanza ukasema tafute sababu kwa nini watu wanahitaji huduma yako au bidhaa yako.
Yes.
Lakini baadaye kuna kitu cha pili ukiongea, nafikiri kidogo nilikimiss. Unaweza ukakirudia hapo.
Nilisema kitu afu nika nini?
Yes, kitu cha kwanza ulisema kama tutafute sababu tano kwa nini watu wanahitaji huduma yako au bidhaa yako. Na nafikiri kuna kitu cha pili pia ulikiongea ambacho ulikiambatanisha na hili swali.
Tano, yes.
Ni kama ilikuwa ni assignment namba 2.
Nadhani no, alisema katika hizo content, hizo reason tano, tengeneza content ya one video out of that five, alafu then utamtumia. Lakini akaongezea kusema kwamba, na akauliza swali wengine ambao tukajibu, akasema yani wafanyabiashara lazima tutengeneze uharaka ili kila mtu aone umuhimu wa kile kitu. I think maybe that's the point that you missed. I don't know, but I think so.
Okay, nafikiri itakuwa ni hivyo. Asante.
Umeshaipata sasa eh?
Asante. Yes, nimeipata, nashukuru.
Haya, kama kuna swali lingine guys.
Mimi nilikuwa nataka kuuliza, sijui hiyo itakuwa nimeenda nimejump topic kwa sababu pia leo ndo nimekuwa full in the class. Ndio najua umeshanishushua, nitasikiliza zile ambazo zimepita kwenye link, lakini nilikuwa recently nimenote kwamba kama ulivyosema hapa, kweli lazima wafanyabiashara tuwepo kwenye mtandao zaidi ya moja, Facebook, Instagram maybe na TikTok, tujitahidi. Na kweli algorithm zimepungua. Sasa kwenye nimenote kitu kwenye kusponsor, yani I think like Instagram sasa hivi imekuwa hauwezi kusema kwamba unaijulia sana sometimes, kwa sababu niko kwenye sponsored au sijui kuna kitu nakosea.
Yeah.
Unaweza ukaweka tangazo ukaweka budget ndogo, lakini ukashangaa linafanya kazi vizuri, ukaweka budget kubwa isifanye kazi vizuri. I don't know where, labda nakosea unafanyaje, lakini mimi nimenotice kabisa kuna siku niliweka budget ndogo na likafanya kazi kuliko ambavyo niliweka budget kubwa. So I don't know if that's the topic ya mbele kwamba tutaifikia au imeshapita. Yeah.
Tutaifikia, lakini yes, kwa sababu algorithm ya Instagram mfano mmenotice kitu baada ya serikali ya Marekani kustopisha mtandao wa TikTok Marekani na CapCut ikapotea, mnakumbuka? Kwenye ndugu nje kama mnajua. Baada ya CapCut kupotea, nitawapa by the way link ya group letu la mentees wote wanakuwa kule. Kuna ambao kwa Marekani wakasema CapCut pia waipate kwa sababu CapCut ni bidhaa ya TikTok. Baada ya CapCut kupotea, msemaji wa Instagram anaitwa Mosseri. By the way mtamfollow kama umjui, Mr. Adam Mosseri akasema tumeanzisha application ya watu kuedit video ambayo itawasaidia kutengeneza video. Ina maana wao Instagram ni kama, sio nikueleze nini? Ngoja nitumie lugha nyepesi. I hope hamko na watoto. Mchepuko. Instagram kama mchepuko. Yeye haizi kutulia kwenye akajenga ndoa yake ambayo itatulia, atakuwa na mtu wake anamwamini. Yeye kazi yake kudodosa. Nani kashindwa kukaa na mume wake? Nani akashindwa kukaa na mtu wake? Insta ni mtu ambaye anaibaiba vitu, yani anatafuta namna. Alafu unajua si yuko kwenye serikali ya Marekani, kwa hiyo serikali ya Marekani ina nguvu. Na umeona haya mabrand yote yanayofanya akaunti zetu zinafutwa ni mabrand ya Marekani. Sasa yeye Insta anatapatapa, kwa hiyo yuko hivi. Kuna wakati akiona TikTok anafanya vizuri anaiba strategy za TikTok. Kuna wakati akiona Twitter anaiba Twitter kidogo kwa hiyo ile kuhamahama Joyce ndio inafanya algorithm yao inayumba. Kuna wakati Instagram wenyewe wanasema tengeneza content za kwenye zenye creativity ndani yake, tutazipush sana. Ukitengeneza za creativity anakwambia baadaye anarudi. Sasa hivi tunachopush tunapush content zenye action zaidi, kama kudance au nini. Anakuja tena kesho anakwambia sasa hivi tupush content za kudance wala creativity, tunapush content ambazo ni ndefu kidogo. Ukipost ndefu sasa hivi hata kama video yako ni ndefu sana, tunapush content ambayo ina value ndani yake na anaipost mara kwa mara. Yani ni hawaeleweki, yani huwezi ku maintain. Ndio maana kwa hiyo pressure, mtu yoyote ambaye hayuko flexible lazima utafeli in Instagram. Ndio maana unaona Instagram watu wanafanya vitu vya tofauti vya ajabu. Utakuta mtu ambaye kama mimi Dukahuru, nashukuru Mungu bwana, mimi utulivu nao na nina timu nzuri ambayo inani advise vizuri. La sivyo na mimi ningekuwa napaliwa. Utakuta mtu Instagram leo ameanza Noela anakwambia guys, mambo ya kutunza kwenye ngozi yako, cha kwanza hakikisha sijui nini nini. Huyo mtu Noela Kesho akishaona ile content za ngozi azifanye vizuri, kesho anahamia. Ladies, let me tell you something. Do not let a man play you. If a man plays you, he'll walk all over you, atakufanya mtu wa ovyo. Kesho kutwa amehama Noela. Jamani, invest your time now. If you don't invest now, your future will be so miserable. You can do UTT, you can do Isa. Mpaka kuna wakati unamuuliza ndugu yangu, wewe ndio umechanganyikiwa sasa. Maana leo unaongea ngozi, kesho umeongea sio kuhusu mume na mke, kesho kutwa umeongea kuhusu uwekezaji. Watu wanatapatapa Joyce kwa sababu gani? Hawaelewi, it's not them or it's not the audience, it's the algorithm. Algorithm ya Instagram inakuja, inaweza kakuramba ukatengeneza content sasa hivi ikashangaa imeenda viral, like what? What's happening? Then ukatengeneza content ya misingi hiyo hiyo, style hiyo hiyo, uka expect iende viral, ukashangaa iko nje. Sasa we should not panic. Endelea hivyo hivyo unachokifanya consistently, kwa sababu wewe hawa impress Instagram, una impress audience yako. It's not Instagram, it's your people. Ndo watu wanachokosea hapo, they want to impress Instagram. No, impress your people. Maintain that consistent. Ongelea kuhusu mtandao, jamani, mtandao, biashara, mtandao, biashara, ufanye biashara, mtandao, biashara. Kwa sababu nasema ila Duka Huru jamani, kati tamaa. Yaani yuko tu hapo hivi. Yuko tu hapo. Akipata likes 2 yumo, likes 20 yumo, likes 500 umo. Lakini leo umesema mfano mimi nikaona mfano nimepost Instagram, makosa ufanye biashara mka like wengi. Kesho nikapost tena. Hauuzi kwa sababu hamja like. Nikasema sasa hamja like. Na mposti bibi wasalimie huko. Mwambie mambo. He? Yaani hata nyinyi mtaanza kufanya huyu kaka jamani, mbona tunaanza ku ngoja ni unfollow. Shaanza naye mambo. You see, so do not piss your audience kwa sababu ya algorithm, kupress algorithm ya Instagram. Maintain the consistent, be hard on it. Just tengeneza wewe kazi yako. It's not the Instagram you're impressing, it's the people you're impressing, not the Instagram. Watu wako, make sure you show up for them, you show up for them every day, every day. Na wala nimewachamba watu wa mikorogo ndo wanahama hama sana. Watu wa mikorogo mwambie jamani, ni nyie tu ni mimi. Unajua kuna watoto unaweza kuwalea nyumbani wewe. Watu wa mikorogo jamani, si muongelee mikorogo, muongelee jamani, si muongelee mafuta, wamehama. Kuna wiki wanaamka wote, kila mtu anaongelea ndoa. Muulize ushaolewa? Mimi sijaolewa na sitaki hata kuolewa, na utaolewa shoga kidawa wewe. Kwa sababu jamani, usiku mwema. Washauri wa ndoa siku hizi ni hivi. Ushaolewa? Sijawahi kuolewa. Kila saa umekaa tu mtandaoni. Yaani wanaume jamani, sio watu kuwachezea, sio watu kwa jamani, wanawake waogope sana wanawake. Bro, ushawahi kuoa? Sijawahi. Sasa wanawake wanawajua vipi? Siku mwema jamani.